Chungwa ni kitu ambacho kiko na ukimya, hatuzungumzi sana kuhusu chungwa, lakini ni kati ya vile vitu ambavyo vimo, havivumi, lakini vina mambo makubwa. Haleluya! Lakini wengi hatujui chungwa, na sisi wengi tunafikiri kwamba chungwa ni hii juice. Haka ni kasehemu kadogo ambako ndiko kanakotuwezesha. Haka ni kasehemu kadogo ka hilo chungwa lenyewe. Na hilo chungwa kwa sababu lina lulu zilizofichwa, tukumbuke kwamba Mungu alisema katika Mwanzo 1 mstari wa 29, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu na kila mche utoao matunda yenye mbegu. Kwa hiyo hapa sasa tutashughulika na hayo matunda lakini yenye mbegu. Kwa hiyo tutaingia mpaka kwenye mbegu. Haleluya. Tuseme matunda yenye mbegu. Tutakuwa tunaangazia jamii za chungwa kama limao na ndimu na chenza na chungwa lenyewe, lakini zaidi tutakwenda kwenye kitu kizima. Na kwa sababu ni agizo la Mungu na kwa hayo yote tuliyo nayo, hebu tuangalie kwamba je, tunaposema matunda yenye mbegu, je, kuna machungwa ambayo hayana mbegu? Je, yapo? Yapo? Yapo ndiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema matunda yenye kwa, unajua hayo maneno ukifahamu Kiswahili vizuri, kuna tofauti kati ya matunda yenye mbegu na matunda yasiyo na mbegu. Haleluya. Lakini yeye alitupatia nini? Alitupatia matunda yenye mbegu. Sasa ndani ya chungwa kama chungwa kuko na vitamini na madini na protein na phytochemicals, zile kemikali mimea, kuko na enzyme, kuko na vitu vingi. Na katika hivyo kuko na sukari. Wengine wanakamua juisi ya chungwa wanaweka sukari. Ukishaweka sukari umeharibu juisi ya chungwa. Chungwa linatengeneza jamu. Unaweza ukachukua chote hiki cha hapa katikati ukakivingirisha huko kwenye moto, tayari ukapata kitu kama jamu. Ziko za aina mbalimbali. Viko vitu vingi vinavyofanyika na chungwa. Kwa mfano, ninapotaka kutengeneza keki isiyokuwa na sukari, ninatumia maji ya chungwa. Haleluya. Ninaweza nikatumia ndizi, naweza nikatumia maji ya chungwa na zabibu kavu, naweza nikatumia maji ya chungwa pamoja na tende, lakini nikapata kitu ninachokihitaji. Haleluya. Leo ninataka kuangalia vizuri sana kwamba hii vitamin C tunayoipata, ninaomba nikupe kitu kimoja. Hii ni kidogo sana ukilinganisha na uthamani wa chungwa zima. Vitamin C unayoipata hapa ni kidogo mno ukilinganisha na vitamin C iliyoko kwenye hoho. Kwa nini? Kwa sababu tunakamua juice na kingine chote tunatupa. Kwa hiyo vitamin C halisi yenyewe tumeiacha. Yaani tunapokunywa kajuisi kake haka na tukaa tumeliacha hili lote, vitamin C tumeiacha pembeni. Kwa hiyo kwa kiwango kadogo sana ka vitamin C. Chungwa ni mashuhuri na limao na chenza na ndimu ni mashuhuri kwa hiyo vitamin C. Lakini tunapokamua kajuisi kake tukaacha lenyewe, tumeiacha yote. Na kwa hiyo huwa tunapata kidogo sana ya kile tunachokiita vitamin C. Vitamin C nitawaonyesha mahali ilipo, ni kwamba inaongeza kinga mwilini. Inasaidia sana mafua na kikohozi, lakini inasaidia mwili kujipigania na virusi mbalimbali. Kuna aina ya protini inaitwa collagen. Hiyo ukishaweka vitamin C inasaidia kuitengeneza hiyo collagen. Lakini sio hivyo tu, kazi ya hiyo collagen ni kuripea, kukarabati seli za mwili, tishu, ngozi, yani mwili usichakae. Hiyo collagen protein. Vitamin C inakarabati mifupa na pia inakarabati meno. Vitamin C inasaidia macho yako kuwa na nguvu ya kuona. Vitamin C ni kitu kikubwa kwa sababu vinasaidia vidonda vya kuungua kupona haraka. Inapunguza vitu tunavyoviita inflammation kwenye mwili. Magoti yanawaka moto, kwa hiyo unatumia vitamin C, ile inflammation, mioto kwenye mwili inasaidia sana kuisha. Lakini vitamin C pia Inaweka vizuri uwiano wa sukari katika mwili. Ina sukari ya asili. Vitamin C ni antimicrobial. Inasaidia usafi wa kinywa na kupunguza bakteria. Inasaidia kuondoa uchafu mwilini na kupunguza masumu. Yaani ndio maana watu wengi limao, kwa sababu inakata mafuta, hata anapokula nyama au samaki unamkuta anachukua na nawia na nini tena na limao, kwa sababu linakata zile harufu na uchafu. Inasaidia seli za mwili zisizeeke. Kwa maana hiyo ni kwamba unapotumia matunda au vitu vyenye vitamin C vinakusaidia unazidi kuwa kijana kwa siku nyingi. Majeraha yanapona haraka na viungo vya mwili vinasaidia, kemikali mimea zinasaidia kukukinga na uchakavu wa mwili na saratani. Lakini ngoja nikwambie mahali vitamin C ilipo. Vitamin C iko hapa. Vitamin C iko kwenye ganda. Haleluya. Hapa ndipo tunapoiacha. Ninajua viko vidonge vya vitamin C, viko mahali mbalimbali, lakini ninataka nikufundishe namna ya kujitengenezea na kujihifadhia vitamin C. Unapokuwa na hiyo vitamin C itakusaidia kwamba uweze kuihifadhi na uweze kuitumia kwa namna yoyote. Unaweza ukaiongeza kwenye juisi zingine, unaweza ukachukua kijiko kimoja ukanywa, lakini haya ni maganda yameshaoshwa na hivi ndivyo inavyokaa. Maganda kabisa yale unayoyafahamu. Hapo ndipo vitamin C ilipolala. Na hapa niko na asali na nitaweka asali kidogo, na katika asali hiyo nitalegeza tu kidogo mashine ili iweze kutembea vizuri kwa kuiweka hii juice, na ni juice ya chungwa, iko piwa, haijachanganywa na maji. Kwa hiyo nitaiweka kidogo kulegeza mashine. Kwa hiyo kwa namna hiyo nitafanya kitu ambacho nadhani ndicho unachonitegemea kufanya. Na ninapokuwa nimeisaga namna hiyo, kama sio kwamba nimeimenya, ninawezekana nikawa nimekwangua lile ganda lake, especially kama chungwa ni kubwa. Ninaweza nikachanganya na maganda pia ya limao. Ninaweza nikawa nimefanya kitu namna hii vizuri kabisa, ikasagika, nikaihifadhi kwenye chupa. Sasa hii nikajichanganyia na ka maji kazuri tu, alafu nikawa ninaweka kama maji kangu kamoto ninakunywa, na unapata vitamin C. Hii vitamin C na vitamin C ya hapa ambayo umeitengeneza ni vitu viwili tofauti. Kile kiwango ni kidogo sana, lakini hii imebeba karibia ya 80% ya ile vitamin C inayosemwa kwenye chungwa iko hapa. Haleluya, watu wa Mungu. Ina maana kwenye chungwa hakitupwi kitu. Lakini tena unapoifanya vile ukaihifadhi, ina maana kwamba unaweza ukawa unaitumia tena na unaitumia tena. Siri iko kwenye mbegu, na hivi ndivyo unavyoweza kufanya mbegu. Kwa sababu mbegu ni adimu, ninawaitisha Watanzania wote, kama vile ambavyo kuna biashara nzuri ya kuokota chupa za maji, ninawaitisha Watanzania kukusanya kaya kwa kaya mbegu za chungwa, limao, chenza na ndimu. Haleluya! Ina maana kwamba kama kulivyo na wale wanaotukusanyia chupa, pia tuwe na wale wanaotukusanyia. Yaani ni kitu cha kawaida nyumbani, watoto wadogo. Nani leo atakayekusanya machungwa? Anakusanya mbegu za machungwa, za limao, za nini, zinakaa hapo, anakusanya. Ikifika kama kilo moja tayari anauza, kama magazeti ya zamani yanavyouzwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari tunaye kiwanda kiko Dar es Salaam kinachoshughulika na mbegu za chungwa. Haleluya! Tulizungumza katika Dodoma Net Event na kuna watu wasikivu hawanyamazi. Kwa hiyo tayari wanatengeneza hizi. Wanazitengenezaje? Hizi ni mbegu, na katika mbegu hizi kuna solution hii, kwa sababu zimetoka sehemu mbalimbali, basi unachukua hii hapa unaiweka kwenye hii solution ambayo wewe ambaye uko serious utafundishwa, utapewa maelekezo. Hii kazi yake ikishaingia kwenye hii solution ni kwamba inaua wadudu na kuneutralize kila takataka. Unaiacha hapa kwa masaa kama 4, Ukimaliza, kwa sababu ya muda wangu hautanipa masaa 4, mimi nitaendelea nayo, nitaitoa hapa. Ni kitu natural, ni kama vile ukipewa mizizi ya ndulele, ni kama vile ukitumia mwarobaini. Ni mimea lakini inaua wadudu. Kwa hiyo ukifanya hivyo, kwa sababu hii inaua wadudu, inawekwa kwenye kitu kingine ambacho nacho hiki kikikaa hapa kinaisafisha, lakini hiki kiko highly alkaline. Yaani mazingira ya hapa ya hii pH hairuhusu chochote kuishi na hairuhusu vitu vya asidi, lakini nayo inatokana na mimea. Ni mfano kama majani ya mpapai, inaua wadudu ni kweli, lakini very alkaline. Ukitoka pale unaisuza na maji ya kunywa, na unapoitoa kwenye maji ya kunywa sasa unaitoa kwenye maji ya kunywa, nayo unaiacha kwa muda fulani, na ukiitoa kwa muda fulani hapo kwenye maji ya kunywa, ukiiosha sehemu ya kwanza ya hayo maji safi na salama, utaiweka tena kwenye hatua nyingine ya maji safi na salama, na itakaa hapo kwa muda. Ukimaliza sehemu ya nne sasa utakuwa unaitoa, una hakika ni safi, haina bakteria, na sasa utaianika mahali panapostahili. Tuseme labda una dryer, kwa sababu yeye huyu ana dryer, na ukifanya kitu cha namna hiyo, ndipo unatoa kitu safi kimefungashwa katika level hii. Hebu angalia zile mbegu na level hii. Hii inaingia supermarket au haingii? Mwaka 2005 nilitaharuki kukutana na hizi mbegu nikiwa airport New York. Ndipo nikashtuka, nikatathmini huyu wanawezawezaje? Nilikuta tumbegu tumbegu, nikatumia muda wangu mwingi, nilikuwa na masaa 5 ya kusubiri, lakini nikaangalia nikaona wenzetu wako mbali. Ndipo nikapekua nikakuta kwamba kumbe hizi walishafanya matathmini kitambo, wao walishafanya utafiti na ni wenzetu wanatumia wako mbele. Sisi tukila chungwa tunafanya pu, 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 pu. Na mimi ningekushauri basi ukila chungwa kama hutaki hizi process, basi kula kile kipande chako na mbegu zake. Haleluya. Haleluya. Hamjaniitikia, najua hapo kuna shida. Au likishamenywa namna hii, basi kula namna hii na ganda lake. Kwa nini katika ganda? Ganda unafanya process kama hizo la kusafisha, lakini mwisho unaikausha. Na kwa sababu Spanish Ties wamenipatia oven, inafanywa kitu cha namna hii. Hii imekauka kabisa, na unajua chungwa linavuta, chungwa linanukia, na mimi nataka kidogo hapa niiweke kwenye grinder, niiweke namna hii ili tuangalie, kwa sababu katika ganda hili kuna mambo mengi ambayo kwayo pamoja na vitamin C, lakini kuna kemikali mimea ambazo zinatusaidia sana. Hili ganda lake halijaachwa. Hili ganda lake lina kitu kinachoitwa flavonoid. Unawezekana wala usishughulike kuitamka vizuri, lakini jua tu kwamba ni kemikali mimea ambayo hiyo inatusaidia sana kwa ajili ya kufyonza maji machafu na kutusaidia kuzuia saratani. Mapande yako makubwa makubwa, lakini bado somo litaeleweka. Kwa hiyo hii na hicho kitu kinachoitwa flavonoid kinatusaidia kufyonza mafuta machafu, kinatusaidia pia na kutoa, kinatusaidia kutoa na hewa chafu, inakusaidia kufyonza uchafu na kutoa dawa. Ikiwa hii ingesagika vizuri, nataka kujaribu kwa mara nyingine ili isinipotezee muda, lakini kuna ile ambayo tayari imeshasagwa mwanzoni. Kwa hiyo hii ya poda hii ambayo imetoka katika hii ambayo kwanza harufu ni nzuri, Unaweza ukaiweka kwenye maji ukanywa, na ukiangalia hii ambayo imekuwa poda kidogo, kuna nyingine ambayo tayari tumeshaitengeneza kuwa poda, na hii inatusaidia. Hii flavonoid, ukienda kwenye duka ukitafuta kitu kinachoitwa flavonoid, kama wameikamua wakaifinyanga kama kidonge, ni ghali sana. Hiki kichupa hiki utakipata kwa shilingi 60,000. Nimesema 1000 kutoka kwenye maganda ambayo na wewe unaweza ukafanya. Lakini ni kwamba yule anayenunua anajua faida yake, kwamba kwenye magonjwa ya moyo ameondoka. Kwa sababu hii ni fiber, sukari ameondoka, saratani ameondoka. Ni namna ya kukimbia magonjwa kwa vitendo. Yaani huwezi kusema sitaki magonjwa wakati ambapo hamna kitu unachokifanya kujishughulisha kwa mambo yoyote. Ni kwamba hiki kitu hiki kinaongeza chembe nyeupe za damu ambazo ni askari kinga wa mwili wako kukupigania, na kinaondoa vimelea vya magonjwa katika mwili. Hiki ni kitu ambacho mtu anapokuja ofisini kwangu kawaida, namwambia chukua haya maganda meupe haya, namwambia nenda kayakaushe, ukimaliza nenda kayaanike vizuri, yakishakauka yasage, na haya utia kwenye maji yako unayokunywa saa zote, tia kwenye juisi zako, kunywa kwa wingi. Lakini ngoja nikwambie, nimeyaona yakifanya kazi. Haleluya! Yaani sisi wote, ngoja nikupe taarifa mbaya, tuko na vile vimelea vibaya, kemikali mbaya zinazosababisha saratani, wote pamoja na mimi. Lakini namna yako moja tu unaweza kusema kwamba mimi sitaki, kwa sababu kuna siku utapata stress, tayari utakuta kinga yako itakuwa chini, tayari saratani itapamba moto. Namna yako peke yake ya kusema jamani, basi hao askari hao kemikali wabaya wabaki chini, ni kutumia vitu kama hivi. Lakini hii chungwa na maganda yake yana matumizi mengine, yanatumika kama deodorizer. Yaani kwenye ndoo yako ya takataka unachukua hili dude hili unaweka kwenye ndoo ya takataka namna hiyo, inakaa chini. Alafu takataka zingine zinapokuja, hii ndoo haitanuka. Au unachukua hilo ganda unaweka kwenye friji, nayo inasaidia. Unaweza ukatengeneza kwa kutumia hii body scrub, unaweza ukajitengenezea facial scrub, unaweza ukatengenezea marmalade kama hizi, unaweza ukaifanya kuwa mbolea, inaua wadudu. Unaweza ukaichanganya na baking soda, hilo hilo ganda, ukatengeneza kitu cha kuoshea masinki. Kuna vitu vingi. Tubarikiwe na Bwana.